Hii ni Agasti 11, Hamis Kilomoni akiwasili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kusikiliza shauri la kesi aliyoifungua ya kuzuia mkutano mkuu uliofanyika Jumapili hii. Mahakama ilitupilia mbali ombi hilo na hatimaye mkutano huo umefanyika leo hii.
Simba! Nadhani tumeanza kueleweka.
Katika mkutano huu wanachama kwa sauti moja wamekubaliana kumwondoa Hamis Kilomoni kwenye baraza la wadhamini na pia wamekubaliana kumsimamisha wanachama mpaka atakapoondoa kesi yake mahakamani, huku pia akitakiwa kuandika barua ya kueleza kwa nini asifukuzwe wanachama.
Tuliomsimamisha ni mzee wetu, ndio tulimuona akiapia kwenye mahakama na viunga vya mahakama na kwa mujibu wa katiba yetu, katiba ya TFF, katiba ya CAF na katiba ya FIFA inakataza mambo haya kwenda kwenye mahakama za kiraia au mahakama za kawaida, kwa sababu alikuwa iko nafasi ya kuweza kufikisha malalamiko au maoni au chochote anachotaka kwa vyombo mbalimbali vya kimichezo. Kwa hivyo nafasi yake imechukuliwa na Bwana Adam Mgoi, na nafasi nyingine ya marehemu Sykes tumeweza kuijaza kwa Profesa Juma Kapuya.
Wadhamini wapya waliochaguliwa ni Adamu Mgoi anayechukua nafasi ya Hamis Kilomoni na Profesa Juma Kapuya anayechukua nafasi ya marehemu Ally Sykes.
Mzee Kilomoni hatumkatai, ila kwamba labda sasa uzee nao ndio unamsumbua, anashindwa kukaa na watu wakamwelekeza kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo tumeamua sisi kwamba akae pembeni mzee Kilomoni. Sisi vijana wa vijana wapo, na sisi ambao tunaelekea kwenye uzee tuitendee haki Simba tu.
Mzee Kilomoni ni mzee wetu, mimi kakaangu ni mzee kabisa yule. Naanza mimi naingia Simba mwaka 90, yeye yuko pale na alikuwa kiongozi wa siku nyingi, lakini kabadilika, siwezi kuelewa kilichombadilisha ni kitu gani. Kwa hiyo tunamuomba tu kwamba ajirekebishe kwa yale, kama ataweza maamuzi tulioamua, kama ataweza kuondoka kwenda mahakamani kutoa kesi ya msingi aliyoiweka, basi tutamwangalia katika kikao kijacho kumrudisha katika chama.
Kuisha kwa mkutano huu wa leo kunatoa fursa ya kuanza maandalizi ya mkutano mwingine wa Agosti 20, mkutano utakaobadilisha muundo wa klabu ya Simba kutoka wanachama kwenda umiliki wa hisa. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.